Karibu katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Fungu la Kukosa, mtunzi akiwa ni Hans Maslin, naitwa ANKO_J_ pale Instagram. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Rehema pamoja na rafiki yake Sikitu wanashauriana kuelekea kwa mganga wa kienyeji. Je, watafanikiwa katika hilo? Tuungane katika sehemu hii ya 5 ya simulizi inayoitwa Fungu la Kukosa. Utaipata hapa kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini kwa haraka zaidi basi pakua application ya S-Mix app, inapatikana Google Play Store. Karibu katika sehemu ya 5. Sikitu, unajua Zakaria tayari ameshaoa. Ha? Sasa akioa kuna shida gani? Au alikuwa hapandi mtungi jogo wake? Sikitu, shida ipo shoga yangu. Kwa nini amuoe mwanamke ambaye alikuwa mwalimu wa Pendo? Ina maana hao walikuwa na mahusiano tangu yuko na mimi eh? He? Kamoa mwalimu Pendo? Ndiyo. Sasa unataka tufanye nini? Vizuri, vizuri sana Sikitu. Kweli wewe rafiki yangu ni genius. Hilo swali ndilo ambalo nilikuwa nataka kutoka kwako. Mimi nataka kuwatenganisha. Zakaria anirudie mimi kwa njia yoyote ile. Rehema, sasa utawatenganishaje? Tena urudiane na hilo mimi naona kama haliwezekani. Unataka urudiane naye? Bora tengekuwa kuwatenganisha tu. Sikitu, hakuna kisichowezekana Sikitu, kila kitu kinawezekana chini ya jua. Alizungumza Rehema kabla ya kutulia kidogo, kisha kufanya kama kuna jambo fulani analiwaza hivi. Ehe, Sikitu, unakumbuka wewe kipindi kile Juma anakusumbua? Ndiyo. Unataka kusemaje? Msikilizaji, huyu Juma ndiye bwana wa Sikitu anayeishi naye na ndiye aliyempatia mtaji wa kuuza kuku. Kuna muda fulani Juma alikuwa akimsumbua mno Sikitu katika swala zima la kimapenzi hadi pale alipoamua kumtafutia mtaalam ambaye alimpa dawa za kwenda kumpikia kwenye chakula baada ya kuzitawaza sehemu za siri. Hilo likasaidia bwana Juma kutulia kwa binti mtulivu Sikitu na kuwa anampa huduma zote ambazo awali alikuwa hazitoi. Ndio hapo Rehema akaamua amkumbushe shoga yake Sikitu mpaka kufikia hatua ya kumuuliza anataka asemaje. Mimi nataka unipeleke tukamtengeneze Zakaria, amsahau kabisa yule mke wake, alafu anirudie mimi. Unataka kumdhulumu mke wake? Una dhambi lakini wewe. Sikitu, sijui dhambi wala nini. Ninachokijua ya kwamba nataka nirudi kwa mme wangu. Kama ni dhambi basi yeye atakuwa wa kwanza kuzipata, maana alinichukulia mume wangu wakati nikiwa bado nampenda. Kwa hiyo shoga yangu Sikitu, wala hata usijali, potelea pwete. Mimi nipo tayari, hata kama dhambi za dunia nzima zitanifuata mimi, nipo tayari. Nisichokuwa tayari ni kumwona Zakaria harejei katika maisha yangu. Hiko kitu siwezi kukubali, lazima Zakaria arudi. Sikitu alishusha pumzi kwa nguvu huku akimtazama shoga yake Rehema asijue amjibu nini. Twende. Sio twende, umenielewa Sikitu? Ndiyo bwana, nimekuelewa, lakini unatakiwa uandae pesa hata 10,000. Hamna shida, mimi nitatafuta. Nikipata nitakwambia unipeleke. Sawa. Ukimya baadaye ulifuatia, huku kila mmoja akiwa anawaza la kwake. Ilikuwa ni ahadi ngumu aliyojiwekea ndani ya moyo wake Rehema, lakini alikuwa tayari kuitekeleza ahadi hiyo. Ahadi ya kufanya juu chini kuhakikisha Zakaria anarejea katika mikono yake na penzi lao kuendelea kama hapo awali. Nafsi ya majuto ilikuwa ikimsuta ndani ya moyo wake Rehema, lakini majuto hayo hakutaka kuyaacha yapite hivi hivi, badala yake akanuia kufanikisha kuwatenganisha Zakaria na Nusrat ili aipate nafasi ya kurudi kwa Zakaria. Kitu kilichobakia ni kupambania kuipata pesa hiyo 10,000 ili hata akienda kwa mganga pesa isije kuwa kikwazo katika mpango wake huo. Alishirikiana na mama yake kwenye kuuza chakula huku akivibania bania 200 300 vya mama yake walivyokuwa wakivipata kwenye biashara. Lakini bado Rehema aliona mambo yamewia magumu, ndipo wazo la mbadala likaingia katika kichwa chake. Halikuwa wazo lingine bali ni wazo la kuutumia mwili wake katika kujipatia pesa hiyo. Kweli bwana, kwa kuwa viwanja vya wadada wanaojiuza alikuwa akivijua vyema sana kwa huko maeneo ya karibu na mtani kwao, basi Rehema akaingia mzigoni. Ilikuwa ni usiku mmoja hivi alipovizia watu wote katika nyumba yao wamelala. Aliamka Rehema na kujitoa kitandani ambapo alipokuwa amelala, huku akiwa amejipigilia kabisa. Kujipigilia huko na maanisha kuvaa, yani alitokelezea kweli kweli. Kulimpa sana maswali Neema ambaye naye alikuwa tayari ashatia hasara wazazi wake ya kuvunja ungo baada ya umri wake kutimia. Dada, mbona leo unajipodoa hivyo, ndo unataka kulala au mtoko wa usiku huu? Koma bibi wewe, kuwa na wewe uyaone. Rehema alitoa jibu hilo kumjibu mdogo wake Neema, huku akiendelea kujipodoa kabla ya kupanda kitandani kulala na taa kuziba kabisa. Kwa hiyo hata muda huo wakati Rehema akijinyanyua kitandani na kunyata tayari kwa kuelekea viwanjani, Neema alikuwa yuko macho kabisa, alimwona dada yake. Sema alizuga tu ya kwamba amelala ili asishtukiwe kitamkuta kitu. Rehema alifanikiwa kutoka ndani humo akiamini ya kwamba hakuna aliyemfuatilia. Alifika katika viwanja akiwa amepiga kigauni chake kifupi chenye mikono mifupi ambapo alinunuliwa na Zakaria kwa ajili ya kulalia usiku. Yeye akakivaa kutoka usiku huo. Rehema alikutana na warembo wenzake ambao nao walikuwa wamevaa nguo za ajabu ajabu kuliko hata ile aliyoivaa yeye. Kweli siku hiyo ilikuwa ni ya bahati kwake bwana, maana Rehema alibahatika kutembezewa moto na wanaume watatu, ambapo aliondoka na kiasi kisichopungua 20,000 za Kitanzania. Japo alipata pesa hiyo, lakini vile vile alipata kitu cha ziada, maumivu. Ingawa hakuwa mwanamke aliyetulia mpaka kufikia hatua ya kutoka nje ya ndoa yake, lakini Rehema hakuwahi kutembezewa moto na wanaume watatu tofauti tofauti kwa siku moja, tena masaa yanayokaribiana. Na kama unavyojua, mwanaume anapotoa pesa yake kwa ajili ya kula mzigo ni lazima ashughulike kisawasawa ili kufidia pesa yake. Hata ulalamike vipi, unaumia, yeye hajali. Ndicho kilichomkuta Rehema. Alirejea nyumbani kwao majira ya saa 10 alfajiri, huku akiwa anachechemea kwa mbali sana. Aliuendea mlango Rehema na kuusukuma ili azame ndani humo. Ilikuwa ni tofauti na alivyo uacha ule mlango. Mlango ulifungwa kwa ndani. Ndipo Rehema alipoamua kuzunguka upande wa pili na kwenda kusimama katika dirisha la chumba anacholalaga mdogo wake Neema pamoja na binti yake Pendo. We Neema, Neema, aliita Rehema kwa sauti ya kunong'ona huku akigonga-gonga dirisha hilo kwa kutumia kiganja cha mkono wake. Kimya kilitawala, ilibidi arudie tena kugonga. Ndipo sauti za mtu akijinyosha kutoka katika chumba hicho alichopo Rehema dirishani hapo. Kelele hizo zikayalaki masikio yake. Akaongeza kuita tena, Neema, we Neema wewe. Abe. Ulalaji gani huo? Mimi nagonga muda wote uitiki. Hebu njoo nifungulie mlango. Alizungumza kwa sauti ile Rehema, sauti ndogo yenye kunong'ona. Neema ilibidi ajinyanyue kitandani pale na kuelekea mlangoni. Wakati huo Rehema naye akijijiongea kuelekea kwenye huo mlango. Wote waliufikia kwa pamoja. Neema aliye ndani aliufikia na kuanza kuufungua, na Rehema aliyopo nje aliufikia na kusimama akisubiri afunguliwe.
Ghafla ilisikika sauti ya baba yake. Nani? Sauti ya Bwana Madobe kutokea chumbani kwake ilihoji baada ya kusikia kelele za mlango ukifunguliwa. Mimi, Neema alijibu huku akimalizia kuusukuma mlango huo wa geti uliozidisha kutoa mlio wa makelele. Unafanya nini huko? Rehema aliwahi kujiingiza ndani na kuanza kuzipiga hatua za kunyata kuelekea chumba chao. Naenda kujisaidia baba. Neema ilibidi adanganye huku mapigo ya moyo wake yakiwa hayaendi sawa. Kutokana na presha alihisi huenda baba yake amemshtukia anachokifanya. Usijisahau huko bwana kuacha geti wazi. Maana mwanzo umefanya hivyo hivyo. Sawa baba, alijibu Neema huku akijitoa kuelekea nje ili kumpoteza maboya baba yake. Alikaa nje kwa sekunde kadhaa kabla ya kurudi na kuufunga mlango huo. Neema alirejea chumbani kwao na kumkuta dada yake Rehema akiwa ameketi sakafuni huku amevua nguo zote akiyakagua kagua maungo yake ya siri. Akasimama na kumkodolea macho dada yake huku akimshangaa. Vipi dada, mbona hivyo? We, koma we, kuwa uyaone. Alibwatuka Rehema huku akinyanyuka na kusimama. Aliuchukua upande wa kanga Rehema, akaupamba mwilini mwake na kujitupia kitandani kuutafuta usingizi. Neema naye ilibidi arejee kitandani na kuendeleza usingizi wake uliokatishwa na dada yake Rehema. Usingizi wa Rehema ulikuwa ni mgumu kweli kweli. Maumivu ya utupu wake wa mbele ndio uliokuwa ukimkosesha hamu ya usingizi. Aliendelea kuyaugulia maumivu hayo hadi usingizi ulipokuja kumchukua, ilikuwa tayari kumeshakucha. Hakulala muda mrefu sana Rehema. Akaamka kutokana na kelele na harakati za wenzake waliokuwa wamekwisha kuamka. Rehema alimkuta mdogo wake Neema akifanya usafi chumbani humo. Wewe. Rehema alimuita mdogo wake Neema akimtazama akiwa bado yuko pale pale kitandani, bado hajajiondoa. Neema ilibidi aache kufanya usafi na kusimama kumtizama dada yake. Jana ulimwambia nini baba? Kuhusu nini? Mimi nilivyoondoka hajakuuliza chochote. Hapana. Nani aliyefunga mlango? Si baba. Alijua kama nimetoka? Hapana. Aliuliza tu nani yupo nje, nikamwambia hamna. Na akauliza mbona geti hamjalifunga? Sikumjibu chochote, ndipo yeye akalifunga. Rehema alijinyanyua kitandani hapo na kusimamisha miguu yake sakafuni. Akachukua ndoo pamoja na mswaki akaenda nayo ukumbini. Alipoijaza maji ndoo hiyo, alielekea nayo msalani. Baada ya muda alitoka akiwa tayari ameshajisafisha. Alivaa nguo zake safi ambayo ilikuwa ni kijora pamoja na taiti kwa ndani pamoja na mwenzie sidiria. Wewe Neema, shika hii. Utamnunulia Pendo vitafunwa pamoja na wewe mwenyewe. Wazazi wako wakikuuliza waambie nimetoka mara moja ila narudi, sawa? Alizungumza Rehema huku akimpatia Neema noti ya shilingi 1000 aliyoitolea kwenye mkoba wake mdogo aliyokuwa ameushikilia mkononi mwake. Rehema aliubeba mkoba wake huo vyema na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwa shoga yake Sikitu akiwa na lengo la kupelekwa kwa mtaalamu. Baada ya mwendo wa hatua chache, akikatisha chochoro kadhaa, alifanikiwa kufika nyumbani alipopanga Sikitu, chumba chake kikiwa ni kimoja kati ya vyumba vitatu vya nje vya nyumba hiyo. Bahati ilikuwa kwake siku hiyo, alimkuta Sikitu akioshaosha vipande vya kuku alivyonunua sokoni. Hivi unamkaga saa ngapi? Ndio kusema mara hii ushachukua kuku na kurudi? Alichombeza Rehema huku akivuta kidoo kilichofunikwa na mfuniko kisha akaketi karibu na Sikitu. Mwenzangu, maisha magumu. Nilale muda mwingi huo, nani aniletee ugali? Likwili tu nipo Ilala mie. Sikitu shoga yangu, hebu nipishege mie. Nani anakuletea ugali hiyo vipi? Kwani bwana hauna we Sikitu? Si unaye? We Rehema, kwa hiyo kuwa na bwana ndio nini? Zama za kila kitu kumtegemea mwanaume shoga yangu zimeisha. Hicho hicho anachokupa na unajiongeza. Ukisema ujibweteshe, kuna leo kuna kesho. Haya, mara ngunguru amelala yo. Nitabaki mgeni wa nani hapa mjini? Sikitu, ila hilo nalo neno. Na kushangaa wewe Rehema unavyojibwetesha bwetesha kwa Zakaria wakati alikuwa na uwezo hata wa kukupa msingi wa maana. Sikitu ndo ushaanza kunisema hivyo? Basi shoga yangu yaishe, nawe utaniwi. Matani gani hayo yanayoendana na ukweli? Wote wakajikuta wakiangua vicheko, Rehema pamoja na Sikitu. Rehema ndiye aliyekuwa wa kwanza kuvikata vicheko hivyo. Sasa shoga, ule mpango vipi? Mimi nipo tayari nishapata ile pesa. Rehema, mpango upi tena? Aliongea Sikitu huku akisitisha zoezi la kuosha vipande vya kuku na kugandisha uso wake kumtizama Rehema. Nawe ndio tuseme umeshasahau tuliongea nini kuhusiana na mganga? Aha, ai shoga we uko serious kumbe. Mambo mengi ujue. Ehe, unataka tuende leo? Yaani sio leo, sasa hivi. Mimi ndo nishachukua hawa kuku. Haukunipanga? Ilibidi unipange mapema kabla sijaenda sokoni. Haya sasa, hawa kuku nawapeleka wapi mie? Na nishawachinja. Kwani hawawezi kuisha mapema? Mpaka namaliza majira ya saa 7, saa 7, saa 8. Tutoke hapa hadi Kimbangulile kwa huyo babu. Si tutafika usiku na foleni za Mbagala. Tufanye tu kesho shoga yangu mapema tuwai. Kesho tena? Sasa tutafanyaje? Haya Sikitu, ngoja tunivumilie. Naam, basi bwana, mpango ndo ulikuwa huo. Walibaki wawili hao wakiendeleza stori za hapa na pale kusogeza masaa kabla Rehema kuamua kurudi nyumbani kwao alipohisi njaa imeanza kumkaza kisawasawa. Saa 1 asubuhi siku iliyofuata, Neema akiwa anafagia uwanja wa nyumba yao kwa ufagio huku amesimama wima, baba yake aliyekuwa anatokea ndani alimwongeresha. Neema aliacha kufagia na kwa kuwa alikuwa hajisikii vyema alimtazama baba yake kwa kuhoji kwa kuitikia tu. Unaitikia nini? Nimekuuliza dada yako yuko wapi? Yuko ndani? Hapana, hayupo, alijibu Neema huku akiendelea kumkodolea macho baba yake. Ameenda wapi? Sijajua baba. Hivi dada yako anafanya shughuli gani? Sijui. Hujui eh? Ndiyo baba, sijui. Haya, twendeni tu. Mnafikiri haya hayana mwisho? Yatakuwa na mwisho tu. Na mimi niwaambieni kitu kimoja. Hamumfanyii mtu, bali mnajifanyia nyinyi wenyewe. Alionekana mzee Madobe akizungumza kuonyesha kuna jambo fulani limemkera, huku akizipiga hatua kupotelea njia kutoka nyumbani kwake. Yule binti Neema alibaki anamshangaa baba yake, wala asielewe ni kipi kilichomfanya mzee wake azungumze maneno hayo. Akaendelea kufagia Neema baada ya kumwona baba yake akipotelea katika uwepo wa macho yake. Wakati hayo yakiendelea upande wa nyumbani, Rehema yeye alikuwa ndani ya basi la Mbagala, yeye pamoja na shoga yake Sikitu wakiitafuta misheni yao. Ni mara baada ya kutoka nyumbani huko asubuhi na mapema kabla hata jogoo wa pili hajawika. Rehema, ila yule babu ni kiboko. Alianzisha mazungumzo Sikitu baada ya muda mrefu wa ukimya kutawala kati yao. Eti ndo nakwambia hivyo. Kwa hiyo atafanikiwa kumrejesha Zakaria kwangu? Yaani ni asilimia zote, ila nini tena Sikitu? Jiandae tu. Unanitisha, nijiandae na nini tena? We ngoja, si tunaenda huko huko. Mbona sikuelewi? Utanielewa tu tukifika. Ingawa Rehema alihitaji mno kufahamu hicho shoga yake alichokificha, lakini Sikitu hakumwambia kitu Rehema. Aliishia tu hapo hapo ya kwamba utaenda kuona huko huko tukifika. Safari iliendelea huku Rehema akiwa na shauku ya kuwahi kufika ili jambo lake lifanikiwe. Alitamani mno arudiane na Zakaria, mwanaume aliyeonyesha kumpenda japo na madhaifu yake kibao. Baada ya dakika chache baadaye, walifanikiwa kushuka kituo cha rangi tatu Mbagala. Hapo walichukua usafiri wa bodaboda uliompeleka kwa mganga maarufu sana eneo hilo, Babu Mkalia Mboga. Naam, nadhani jina hili sio geni katika masikio yako. Tulishamuona katika kazi nyingi sana zilizowasilishwa hapa Simulizi Mix na kuandikwa na mwandishi Hansi Marcelin. Tulimsikia katika hadithi ya maisha yangu ndani ya kaburi, na kazi yake nzuri kabisa tuliweza kuiona. Lakini katika simulizi iliyopita ya Bwana Dickson katika safari ngumu ya kuitafuta jinsia yake, pia alikuwemo, na nafasi yake ya uganga aliendelea kuitendea haki. Kazi hizi na nyingine kibao zipo ndani ya YouTube ya channel ya Simulizi Mix kwa njia ya sauti, lakini pia Instagram Simulizi Mix kwa njia ya maandishi. Shamsham zake mnazikumbuka eh? Je, huku anamshamsha zipi? Hebu tuendelee kuwa pamoja mpaka mwisho. Babu mwenyewe si yule pale yule. Dereva wa bodaboda alizungumza maneno hayo huku akiminya breki na kusimamisha bodaboda maeneo ya karibu na magengeni. Yuko wapi? Sikitu aliyeketi katikati ya bodaboda hiyo alihoji huku akigeuza shingo yake nyuma akifuatiwa na Rehema ambaye alikuwa ameketi mwishoni. Aha, yule. Alizungumza Sikitu baada ya macho yake kumwona mzee Mkalia Mboga katika kijiwe cha kahawa akipeleka kinywani kikombe kidogo kilichobeba kahawa. Mzee aliyekuwa ameketi pembeni ya babu huyo Mkalia Mboga alimshtua Mkalia Mboga baada ya kuwaona wakina Sikitu wakiwa wameangaza macho yao kutazama upande wao. Mkalia Mboga aligeuza uso wake kutizama upande huo waliopo wakina Sikitu. Mnanihitaji mimi? Alihoji babu huyo Mkalia Mboga baada ya kuona macho yao wakina Sikitu yote yapo kwake, huku bado wakiwa wapo juu ya bodaboda. Ndiyo babu. Haya, watangulize nyumbani, mimi nakuja. Bodaboda iliwashwa na kuondoka mdogo mdogo. Sasa ngoja nikawahudumie, alizungumza Mkalia Mboga huku akimimina kile kikombe cha kahawa kinywani mwake. Alimaliza na kujiinua pale alipokuwa amekaa. Alianza kuzipiga hatua kuelekea nyumbani kwake babu huyu Mkalia Mboga, ambapo tayari Sikitu na Rehema wao walikuwa wameshatangulia. Alikuwa akitembea kwa mwendo wa madaha na taratibu mno, hasa hasa uliotokana na kipara alichokihifadhi ndani ya msuli wake. Vijana wa kisasa wanaitabusha. Baada ya mwendo huo wa madaha aliyoutumia dakika ndefu, alifanikiwa kufika katika nyumba yake iliyo fupi, huku juu ikiwa imeezekwa kwa bati kuukuu lililozuiwa kwa vipande vya matofali ili lisidondoke. Ilikuwa ni nyumba ya kizamani kweli kweli, iliyo na vyumba viwili Pembeni vilivyotenganishwa na ukumbi katikati. Karibuni kilingeni. Mbona mmekaa nje? Alizungumza babu huyo mkalia mboga kueleza Sikitu pamoja na Rehema waliokuwa wameketi juu ya kigogo cha mnazi kilicholala pembezoni mwa nyumba hiyo, huku akizipiga hatua kuingia kwenye kibanda kingine kidogo kilichokuwa pembeni ya nyumba hiyo. Kilikuwa ni kibanda fulani hivi kilichotengenezwa kwa udongo, huku juu kikinakishiwa kwa nyasi kavu sambamba na nailoni lililowekwa juu ya nyasi hizo kwa kushinikizwa na magogo ya miti ili lisiezuriwe. Mlangoni kulikuwa kuna kitambaa chekundu kilichoashiria hapo palikuwa ni mahali pa mganga. Rehema na Sikitu walijiinua pale chini na kuanza kuzipiga hatua kumfuata babu mkalia mboga kabla ya kupangusa vumbi kwenye makalio yao kwa kutumia viganja vya mikono yao. Wakazama ndani ambapo tayari babu huyo mkalia mboga yeye alikuwa ameshatangulia humo ndani. Nyinyi ni wageni humo eh? Alihoji babu mkalia mboga huku akijiketisha chini akisaidiwa na mikono yake aliyoitanguliza sakafuni hapo. Rehema alimgeukia Sikitu. Kabla Sikitu hajazungumza chochote, mkalia mboga alidakia tena. Wewe sio mgeni. Huyu mwenzio kidogo ni mgeni kwenye macho yangu. Alafu ana ugeni ugeni. Ndiyo, wala hujakosea babu. Mimi niliwahi kuja hapa mara moja. Leo nimemleta shoga yangu huyo hapa ambaye ndiye mara yake ya kwanza kuja hapa. Sasa bibie, wewe taratibu za humu mara hii umeshazisahau? Zipi hizo babu? Ebu kumbuka vizuri. Sikitu alibaki kimya kwa sekunde kadhaa akijaribu kufikiria. Aha. Ilitakiwa tuvue nguo tubakie watupu. Alimalizia kauli hiyo Sikitu huku akigeuza uso wake kumtazama Rehema. Wewe Sikitu, unamaanisha tuvue nguo? Ndiyo shoga yangu. Huku akihangaika kuiondoa nguo aliyoivaa Sikitu, Rehema alibaki ameduaa hadi alivyomwona mwenzake yupo mtupu kama alivyozaliwa. Bado Rehema alikuwa amebaki ameduaa. Wewe vua, mbona unashangaa? Sikitu, ina maana tiba yenyewe ndo mpaka tuwe hivi? Ndiyo. Mbona ngumu? Hakuna ugumu. Sasa hili ni sharti dogo tu, linakushindaje? Je, masharti mengine utayaweza? Rehema hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuondoa nguo zake. Wote walibaki watupu kabisa. Ndipo babu mkalia mboga alipowakaribisha waketi chini. Waliketisha makalio yao sakafuni. Babu mkalia mboga akaachia tabasamu huku akimtazama mmoja baada ya mwingine kabla kuanza kuzungumza. Shida yenu ni ipi? Babu, huyu shoga yangu hapa aliolewa, lakini kwa bahati mbaya ameachika ili hali bado anampenda mumewe. Kwa hiyo nimemleta hapa ili umfanyie utaratibu arejee kwa mume wake. Babu mkalia mboga aliyecheka kicheko cha wastani huku akigeuza uso wake kumtazama Rehema. Aliugandisha uso wake akimtazama kwa sekunde kadhaa kabla ya kuhamisha.
Babu Mkalia Mboga alichukua kibuyu chake kilichokuwa kimewekwa ndani ya ungo wenye makolokolo mengineyo. Alisogeza karibu yake na kukikamatia kwa mkono wake wa kushoto. Alianza kukizungusha zungusha kichawi kwa Rehema. Alifanya hivyo takribani mara 7 kabla ya kuacha. Akakitoa kizibo kilichokuwa kimefunika kibuyu hicho. Akaruhusu jicho lake moja litazame ndani ya kibuyu hicho, huku jicho lake lingine akiwa amelibana. Babu huyo alidumu katika tukio hilo takriban dakika 2 nzima kabla ya kukitua sakafuni. Akazishusha pumzi zake ndefu kwa nguvu sana. Kisha akanyanyua uso wake na kuugandisha kwa Rehema.
Unaitwa Rehema. Jina lako ni Rehema Madobe, si ndio?
Ndio, ndio, alijibu Rehema huku akiwa ameubeba uoga. Aligeuka kumtazama Sikitu akihisi labda alimtajia majina yake.
Mume wako alikuwa anaitwa Zakaria, si ndio?
Rehema alitikisa kichwa kuitikia, huku kichwani mwake akiongezea maswali kuhusiana na mganga kufahamu jina hilo la mumewe. Babu huyu Mkalia Mboga aliacha tabasamu huku akikitua chini kile kibuyu. Mkalia Mboga alizishusha pumzi zake kwa nguvu kabla kugeuza uso wake kumtazama Rehema kwa mara nyingine, mara baada ya kuwa ameutoa hapo awali.
Unafahamu, lakini wewe ndiye mwenye kosa. Unalijua hilo?
Rehema alibaki kimya. Babu huyo alimwachia swali jingine mara baada ya kuhisi ukimya huo hajaelewa swali alilokuwa ameachiwa.
Uliamua kuzaa na mwanaume ambaye si mume wako wakati ukiwa ndani ya ndoa tayari. Je, bado unadhani ni sahihi kwa wewe kurudi kwa mumeo ili hali alishaingia ndani ya ndoa na mwanamke mwingine?
Rehema alibaki kimya. Alizishusha pumzi zake kwa nguvu akionyesha kutokuwa na hoja kujitetea, huku akiuangalizia uso wake kwa shoga yake Sikitu. Sikitu naye aliugeuzia uso wake kwa Rehema na kufanya macho yao yagongane. Rehema aliugeuzia uso wake kwa babu Mkalia Mboga. Aliganda akimtazama kwa sekunde kadhaa akipangilia maneno kichwani mwake kabla ya kuanza kuzungumza kumwelekezea babu Mkalia Mboga. Babu, kiufupi ni kwamba shoga yangu ana shida, amekwama. Maisha yake imekuwa na mtihani, anataka rudi kwa mume wake kwa hali yoyote ile. Iwe ama isiwe, afe kipa au afe beki, lakini anataka kurudi kwa mume wake.
Umeongea vizuri sana. Umenena vizuri sana.
Huku akihangaika hangaika kupekua pekua mikono yake kwenye ungo ule wenye makorokoro. Baada ya muda akachomoka na kijiti fulani hivi kikavu kilichofanana na kijiti cha mnazi, kile kijiti kinachoshikilia nazi. Basi bana, akaingiza kinywani mwake na kuanza kukitafuna tafuna. Babu Mkalia Mboga alitafuna kile kijiti mpaka alipohakikisha kimesagika kabisa. Akajiinua kidogo na kumsogelea Rehema pale alipokuwa ameketi.
Fumba macho yako,
Alimwamuru Rehema afumbe macho. Rehema alifanya hivyo. Babu Mkalia Mboga Akayatema matemate ya ule mti kinywani mwake usoni mwa Rehema. Rehema alishtuka kidogo mara baada ya majimaji hayo pamoja na vipande vya miti ile kutua usoni mwake kwa nguvu sana.
Puh, puh, puh. Fumbua. Fumbua macho yako.
Rehema aliyafumbua macho yake. Alipotaka kuugusa uso wake ili apanguse, mkalia mboga akamzuia.
Wewe binti, hutakiwi kabisa kuondoa hicho kitu. Hiyo ndio dawa yenyewe. Tumeelewana?
Rehema alibaki ametulia akiwa anasikilizia mate hayo ya yule babu mkalia mboga, namna yalivyokuwa yakitoa harufu puani mwake. Babu mkalia mboga aligeuza uso wake kumtazama Sikitu.
Huyu shoga yako anarudi kwa mumewe, tena anarudi kwa kishindo kikubwa sana.
Sikitu alijikuta akiingiwa na furaha. Aligeuza uso wake kumtazama shoga yake. Alikutana na tabasamu la furaha pia kutokea usoni mwa Rehema. Wakageuza nyuso zao ambazo bado zilijawa na furaha kumtazama babu mkalia mboga. Babu mkalia mboga alichukua karatasi nyeupe na kuisogeza karibu na mapaja yake aliyoyahifadhi kwenye msuri wake.
Sasa nitajie majina ya huyo binti,
alizungumza babu huyo huku akiwa amekiandaa kijiti fulani kirefu chenye rangi nyeupe ambacho kilikuwa na wino wenye rangi iliyoibia ibia na uwekundu. Majina ya binti yupi? Rehema alihoji kwa sauti kubwa.
Binti huyo aliolewa na mume wako
anaitwa Nusrati. Alilitaja jina hilo baada ya kulikumbuka jina hilo kutokea kwa binti yake siku moja aliposikia akimuita kipindi alipoenda shuleni kwa ajili ya harakati za kimaendeleo ya binti yake huyo.
Nusrati. Anaitwa Nusrati nani?
Hata sijui kwa kweli.
Mama yake je, unamjua?
Hapana. Pia simjui.
Sawa, hakunaga shida. Anaitwa Nusrati Halifani Mtandika na mama yake anaitwa Zuwena Msando.
Alizungumza babu mkalia mboga baada ya teknolojia yake kuyaleta majina hayo aliyoyatamka kutokea kwenye karatasi baada tu ya kuliandika jina moja, Nusrati. Rehema na Sikitu walibaki kimya wakisikilizia kinachoendelea.
Unalikumbuka jina la mama yake mume wako, mamake mzazi? Maana hapa mashine imegoma kabisa kuniletea.
Mamake Zakaria?
Ndio.
Nalifahamu moja tu, anaitwa Hadija.
Linatosha hilo hilo. Linatosha.
Aliandika kwenye karatasi ile hilo jina. Baada ya kumaliza shughuli hiyo, akaunyanyua uso wake kumtazama Rehema, huku viganja vyake vikiwa bize kuikunja kunja karatasi ile yenye majina ya Nusrat na Zakaria yakiambatanishwa na majina ya wazazi wao wa kike.
Shika hii, kamata hii,
alisema babu mkalia mboga huku akimpatia kile kikaratasi Rehema. Rehema alinyosha mkono wake wa kuume kuipokea, ndipo babu mkalia mboga akakataa na kurudisha mkono wake nyuma.
Kwani mimi nakupa kwa mkono gani? Usipokee kwa mkono huo.
Rehema alipotazama aligundua ulikuwa ni mkono wa kushoto. Nimeona unanipa kwa mkono wa kushoto.
Sasa iweje wewe unapokelea mkono tofauti na wa kwangu? Unataka uende kinyume na mimi?
Hapana.
Sasa je,
Nilikuwa sijui. Alimpatia tena mkono huo wa kushoto, ambapo safari hii Rehema naye akaipokea kwa mkono wake wa kushoto pia.
Hiyo utaenda kutafuta kaburi ambalo limeshatimiza mwaka mmoja. Lisiwe kaburi ambalo aliyezikwa amezikwa kabla ya mwaka kukamilika. Ukilipata hilo kaburi, fukia hiyo karatasi. Wakati unafukia, bana pumzi zako kwanza, kisha unuizie maneno yote unayotaka ya wakute wawili hao kuhusiana na mapenzi yao, hadi pale utakapohisi umeshindwa kubana pumzi. Hakikisha pumzi huziachii mpaka utakapomaliza kufukia kwa kikaratasi. Kwa hiyo wingi wa maneno na manuizio yanategemea urefu wa kubana pumzi yako. Tumeelewana? Umeelewa?
Rehema alitikisa kichwa kukataa kuwa hajaelewa.
Ni hivi, unaenda katika kaburi lolote ambalo aliyezikwa ndani ya hilo kaburi awe ametimiza mwaka mmoja au zaidi. Ikifika, fukua shimo kidogo, aidha upande wa miguuni au kichwani. Utaingiza iko kikaratasi ndani ya hilo shimo. Baada ya hapo, bana pumzi zako, usiziachie mpaka utakapomaliza kunuia maneno juu ya kile unachotaka kiwatokee. Baada ya kufukia, kisha uzishushe pumzi zako.
Aha.
Umeelewa?
Nimeelewa. Alitabasamu Rehema. Babu Mkalia Mboga aligeukia uso wake kumtazama Sikitu. Sikitu naye akaunyanyua uso wake na kufanya ugongane uso kwa uso na Babu Mkalia Mboga.
Si nilikwambia utaratibu mzima?
Ndiyo babu.
Haya, nenda nje utupishe.
Sikitu akajinyanyua na kuanza kuzipiga hatua kuzielekea nguo zake alipokuwa ameziacha pale sakafuni. Rehema aligeuza shingo yake kumtazama rafiki yake Sikitu huku akiwa haelewi ni nini kilichokuwa kinaendelea. Sikitu akazirejesha nguo zake zote mwilini kisha akazipiga hatua kuelekea nje huku usoni mwake akiwa mwingi wa tabasamu.
Rehema Madobe.
Rehema aliurejesha uso wake kwa Babu Mkalia Mboga mara baada ya sauti hiyo ya Mkalia Mboga iliyoita jina lake kumshtua. Naam. Babu Mkalia Mboga akajiinua pale alipoketi na kusimama wima. Akauchojoa msuli wake mwilini mwake pamoja na shati alilokuwa amevalia kwa juu. Alibaki mtupu asiye na vazi lolote katika mwili wake. Rehema aliagandisha macho yake katika mwili wa Babu Mkalia Mboga alipokutana na kifaa kama boga kikicheza cheza wakati mshedede ukiwa unanesa nesa kwa hasira kweli kweli. Rehema alianza kuhema juu juu huku akijirudisha rudisha nyuma taratibu.
Tulia. Tulia. Tulia kabisa. Hutakiwi kufanya chochote cha kuzuia kazi yangu. Endapo utafanya hivyo, utakwamisha dawa yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo nikutake tu uwe mtulivu.
Rehema akatulia huku akibaki amemkodolea macho na hofu Mkalia Mboga ambaye kadiri sekunde zilivyokuwa zikizidi kukatika ndivyo dubwasha lake lililo juu ya kipara chake lilivyokuwa likiumuka na kuwa kubwa kweli kweli. Mkalia Mboga akachukua mafuta fulani mazito yaliyoganda kwenye kikopo cha mafuta ya mgando ya dukani na kuyapaka kwenye kiganja cha mkono wake wa kuume. Akatema na mate yake kidogo kwenye kiganja cha mkono huo kisha kuanza kukisiriba kiganja hicho kwenye dubwasha lake lililokuwa likipumua. Utasema fuso iliyokatika Central Boat, ndugu yangu.
Panua miguu yako na kuomba ulaze mgongo wako sakafuni. Kuna dawa nahitaji nikuingize.
Alipaza sauti Babu Mkalia Mboga kumwelekezea Rehema aliyekuwa bado ana hofu.
Rehema huku akiwa na wasiwasi akaulaza mgongo wake sakafuni na kupanua miguu yake. Babu Mkalia Mboga akaanza kuzipiga hatua kumsogelea Rehema. Baada ya kumfikia akachuchumaa na kupiga magoti karibu na makalio ya Rehema yaliyoachwa sakafuni, wakati miguu ikiwa imenyanyuliwa nyuzi 45 juu ikikaribia kugusa kifua. Basi bwana, Babu Mkalia Mboga bila hata kupata ruhusa kutoka kwa mmiliki wa kifaa kilichopo katikati ya mapaja ya Rehema, akaushikilia mpini wake uliokuwa ukimeremeta kwa mafuta, kisha akaanza kuupigisha pigisha juu ya kifaa hicho. Rehema alikuwa akijinyonga nyonga tu mara baada ya kitendo hicho. Kilichofuata hapo ni Babu Mkalia Mboga kutumbukiza nyoka pangoni. Purukuchu, tumbwi. Hiko kitu kilikuwa kilaini bwana. Kilizama ndani na kusababisha Rehema atoe ukelele mmoja tu uliofuatia na ukimya mzito. Ukelele ule ulimfikia Sikitu aliyekuwa nje ameketi kwenye gogo lile la mnazi lililolala. Akajikuta akiacha tabasamu laini kabla kujichekesha kabisa. Alishajua nini kilichokuwa kikitokea huko ndani, kwa kuwa naye alishakuwa mhanga wa kitendo hicho anachofanyiwa shoga yake. Babu Mkalia Mboga ni mganga mashuhuri sana huyu. Alishafanya kazi zake za kutibu watu katika mikoa mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Alishafanya kazi ndani ya mkoa wa Pwani, Sumbawanga na mikoa mingi, ambapo baadaye alihamia Dar es Salaam na kuyaweka makazi yake ya kudumu kabla ya kuongeza ujuzi wake na kuamua kufungua kilinge ndani ya mkoa huo. Kabla ya kuweka makazi yake hapo Kimbangulile, ambapo alipata eneo lake kabisa na kujenga kibanda chake hicho, alishawahi kuishi Kibonde Maji, Kilungule, kwa Lulenge na Kurasini, kijiji cha wavuvi. Alikuwa ni fundi kweli kweli katika masuala mazito ya kiuchawi, lakini tabia yake moja tu ndio ilomfanya awe karibu mno na wachawi: kupokea rushwa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa tabia yake iliyomfanya awe karibu zaidi na wachawi. Mkalia Mboga haoni tabu kukuacha ukaangamia, hata kama ulikuwa ni mteja wake, huku akipokea rushwa nzito ya pesa kwa wachawi ambao ndio watesi wako wakikufuatilia ufe. Lakini pia kama utabahatika kupata nafasi ya kukueleza na kukuambia kuhusu dhima ya wachawi wanaokutesa na kumpatia kiasi kikubwa zaidi cha kile anachopewa na wachawi, ndio inakuwa salama ya maisha yako. Tabia hiyo ilimfanya babu huyu akose soko pamoja na mvuto katika matatizo ya mateso ya kichawi. Lakini upande mwingine, wakina mama wengi walimpenda sana kutokana na umaridadi wake wa kutibu matatizo yao ya kimapenzi, na wengi walisikika wakimsifia babu huyu ya kwamba alikuwa ni mganga mzuri mno katika masuala hayo. Hakuna aliyewahi kwenda kwa shida hiyo akakosa kufanikiwa. Ila sasa tatizo ni moja. Inabidi kwa yeyote anayeenda kwake kwa ajili ya kufanya tiba, sijui kumzindika mumewe asitoke nje ya ndoa, sijui kurudiana na mumewe waliachana, sijui kumroga boyfriend wake amuoe, sijui kumfanya mume wa mtu ampende yeye tu na familia yake aione chungu kama shubiri sawa, basi ni lazima ukubali kuingizwa kukojolewa kidogo na babu huyo kwenye njia yake ya uzazi. Hiyo iliaminika ni kama njia ya kuongeza utamu wa kifaa hicho kwa huyo mwanaume anayeenda kukutumia. Na ilikuwa ni hivyo kweli bwana, maana kila mwanamama anayefanyiwa hivyo, basi mumewe au mpenzi wake hufurahia tendo hilo mara tatu ya awali. Na wengine huenda mbali zaidi na kuuliza, bebi, umeweka nini huko, mbona kutamu hivyo? Kumbe Mkalia Mboga kashafanya yake. Hayo ndio mambo ya Babu Mkalia Mboga bwana. Cha ajabu ni kwamba Babu Mkalia Mboga alikuwa ni mwenyewe tu, hakuna aliyejua wapi ilipo familia yake. Inasemekana ya kwamba familia yake yote alishaiua katika harakati za kutafuta ukubwa wa uganga. Lakini wapo wengine wanaosema ya kwamba mzee huyo Babu Mkalia Mboga hakuwa na familia kwa sababu ya michezo yake michafu, ambapo wanawake wengi walimkimbia. Lakini yote hayo ni maneno ya watu wa mtaani kwao, bado hayajawa na uhakika kamili. Mara ya mwisho katika hadithi ya safari ngumu ya kuitafuta jinsia yangu, tulimwona akiwa na bibi ambaye macho yake yalikuwa ni chongo, lakini huku hayupo naye. Sijui ni kama kaamua tu kumpumzisha au ndo kamtoa kafara, haijulikani. Tuache iwe hivyo ya kwamba haifahamiki, maana tukichimba mengi kumuhusu babu huyu inaweza ikawa sababu ya maisha yetu kuwa mafupi kutokea.
Je, nini kiliendelea baada ya Rehema kupatiwa dudu hiyo na huyu babu mkalia mboga? Mimi na wewe hatujui. Tukutane katika mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko_J_ pale Instagram.